Namna hiyo na michezo, tulikuwa tuna troti kidogo kabla ya Mkoti ya kunikaribisha katika dawati hili la michezo na burudani. Sports Lady, jezi nambari 1 mgongoni, na kusihi keti nami mwanzo mpaka mwisho. Muda mfupi uliopita Hamisi Mkoti aliketi na wewe kwenye kitaifa, kimataifa, na hivi punde amehitimisha na habari za biashara na uchumi. Moja kwa moja tuanze upande wa ngumi na riadha, ambapo wadau wa michezo wamepongeza uwepo wa mashindano ya siku moja ya mchezo wa masumbwi yaliyofanyika jijini Dar es Salaam, yakilenga kuwaongezea uzoefu mabondia wa Tanzania pamoja na Zimbabwe.
Wakizungumza na Channel 10 Michezo, wadau hao wamesema mashindano hayo yamekuja katika wakati mwafaka ambao wanamasumbwi wa Tanzania wanajiandaa kwa ajili ya kwenda Ufaransa kushiriki raundi ya awali ya kufuzu michuano ya Olimpiki. Wamesema ipo haja ya mashirikisho na vyama vya mchezo wa masumbwi nchini ikiwemo BFT kuendelea kuandaa mashindano kama hayo mara kwa mara ili kuongeza utimamu wa wachezaji.
Unapopata majaribio yoyote yale, basi kwamba wewe wachezaji na walimu wanaangalia makosa ambayo yale ambayo yapo tusaishe vipi, na kama wachezaji wako vizuri, basi tunazidi kuongeza vile vitu vinginewe kuendelea kujiandaa na mashindano hayo ambayo ya kwenda kufuzu.
Hii trial ni nzuri kwa sababu wachezaji wanajua kwamba wamefikia wapi na wako vipi. Hii ni nzuri, inasaidia sana kufanya mchezaji kujijua kwamba mimi sasa hivi kiwango changu kimepanda au hakijapanda. Maana changamoto kama hizi mtu anajua kwamba changamoto ni nini.
Nao baadhi ya mabondia washiriki wameeleza umuhimu wa mashindano hayo pamoja na changamoto zinazowakabili pindi wanapojiandaa.
Kikubwa kwamba unapojiandaa na mashindano ni kumuomba Mungu kwamba usipate jeraha lolote mazoezini, kwa sababu ukipata jeraha na mpinzani wako akajua kama una jeraha, basi anaweza kutumia udhaifu huo. Kwa hiyo ni kikubwa kumuomba Mungu, yani changamoto ziko katika training, kwamba unamuomba Mungu umalize training salama hadi kuelekea kwenye mchezo.
Mpinzani wangu kwamba yupo vizuri na kwamba kwa muda mrefu sana nilikuwa nikicheza naye, alikuwa ananipiga na akinipiga na ananipiga na akinipiga. Mwisho wa siku ndo kama hivi leo, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeshinda.
Nikiripoti kutoka dawati la michezo, mimi ni Mbwana Mshindo wa Channel 10.
Na kocha msaidizi wa timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys Maalim Salehe amesema maandalizi ya muda mrefu ya kikosi chake ndiyo sababu tosha ya wao kufanya vizuri katika mashindano ya AFCON huko nchini Morocco.
Hii ni kwa mara ya kwanza kwa vijana hao kushiriki, lakini kwa mujibu wa kocha huyo, jambo hilo haliwezi kuwa kikwazo kwao kufanya vizuri pindi watakapojitupa viwanjani kuanzia Machi 14 kwenye mashindano ya mwaka huu.
Ni kundi kidogo ni gumu kiliangalia, lakini kimpira kwamba sina kwenda kushindana. Ya unapoenda kushindana, unapokutana na timu lazima ushindane. Haijalishi kwamba hii timu ya namna gani, pamoja wenzetu mara kwa mara wanakuwa katika taratibu za kushiriki.
Maalim pia amesema mechi za kirafiki walizocheza zimewasaidia kuangalia uwezo wa wachezaji, huku akipongeza morali inayoonyeshwa na vijana hao, jambo alilosema ni matumaini tosha kufanya vizuri kwa kikosi hicho.
Wale waliotoka na hao waliokuwepo, mara nyingi unaona kabisa hata mazoezini unakuta wao washafika mwanzo. Hujawaambia jambo lolote, washaanza kufanya jambo lao. Unaona kabisa kuna kitu wanakihitaji. Umeona kwa taratibu za mazoezi ya training ya siku nzima, labda unaona kabisa ni vijana wanaamka mapema sana katika session ya asubuhi, na hata ile ya jioni unaona kabisa wameshaamka. Na mfano tunafanya saa 10, saa 9 washafika, saa 9:30. Kwa hiyo unakuta wako uwanjani, hata mwalimu ukienda unakuta kitu yani wameshakuanzia kabla.
Tanzania imepangwa kundi B pamoja na timu za Kongo, Algeria na Nigeria, na timu hiyo inatarajiwa kuondoka nchini Machi 4 mwaka huu. Shaban Mpute, Channel 10.
Haya, kila laheri. Na wafanyakazi wametakiwa kuweka kipaumbele katika swala zima la mazoezi mara baada ya shughuli zao za kila siku ili kuepukana na magonjwa nyemelezi.
Haya yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Mbarali Ruben Mfune wakati wa uzinduzi wa siku ya afya kwa wafanyakazi iliyoandaliwa na benki ya CRDB Nyanda za Juu, ambapo amesema wafanyakazi wanatakiwa kujenga desturi ya kufanya mazoezi ili kujiimarisha kiafya.
Swala la mazoezi, pamoja na leo tunasisitizwa tutakuwa tunafanya mazoezi ya vitu mbalimbali, ya michezo mbalimbali, lakini tusione kwamba jambo hili ni adhabu. Najua kweli tuko bize, tunafanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi na wengine mpaka Jumapili, lakini ule muda kidogo ambao unaupata Basi fanya mazoezi ambayo yanaweza yakaweka mwili wako sawa.
Meneja wa CRDB kanda ya nyanda za juu Dennis Moleka amesema ili wafanyakazi wafanye kazi vizuri wanahitaji kuwa na afya bora ili kuongeza ubunifu wanapokuwa kazini.
Magonjwa ambayo tunasema ni non communicable disease ambayo tunahitaji kuyazuia kwa staff wetu, na tunaamini kwamba staff akiwa na afya njema au afya nzuri atafanya kazi vizuri. Kwa hiyo huu ni mpango mahususi ambao umekuja kwa upande wa benki ya CRDB, na tunasema kuzuia ni gharama ndogo kuliko kuacha staff wetu wakapata madhara au wakapata magonjwa ambayo yatawafanya kwamba washindwe kufanya kazi.
Kama mfanyakazi ukiweza kutambua hali yako, utakuwa kwenye nafasi nzuri kwa kuzingatia haya ushauri tuliopewa na wataalamu wetu leo.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, ni mimi mwanamchezo wako kocha mtaalamu Epimax Apolinari, Channel 10.
Haya, wito kwa wafanyakazi, tumeona wenzetu hao wa CRDB wanafanya mazoezi bukuku. Na hii ni kwa kila mfanyakazi sasa kutenga dakika zake 30 kwa majira ya asubuhi, lakini vile vile kwa majira ya jioni. Dakika 30 ni nyingi sana katika kujiimarisha na kujiweka fiti zaidi na kujiweka mbali katika magonjwa nyemelezi. Wananjombe wameombwa kuendelea kuwa na subira wakati huu ambapo mpango wa kufanya uchaguzi wa viongozi wapya unaendelea kuratibiwa.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa timu hiyo Hussein Mwaikambo amesema kwa sasa timu hiyo ipo chini ya kamati ya muda ambayo watu 11 kwa sasa wanasubiri tarehe ya kutangaza mchakato wa uchaguzi.
Ipo chini ya kamati ya muda ambayo ipo kwa ridhaa ya wanachama. Wanachama ndio waliofanya maamuzi baada ya viongozi wengi waliokuwepo kujiuzuru. Tukakubaliana kwamba tupate kamati ya muda ambayo ilipewa jukumu la kuisimamia timu kwa muda wa miezi isiyopungua 3, na mara baada ya hapo tuitishe uchaguzi wa kikatiba ili tuweze kupata viongozi wa kudumu ambao watatokana na ridhaa ya wanachama itakapobidi.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti huyo akapata nafasi ya kuzungumzia ushindani wa ligi daraja la kwanza ambapo anaamini Njombe Mji bado ina nafasi ya kufanya vizuri, huku akiwataka mashabiki kuendelea kuiunga mkono timu hiyo ili iweze kufanya vizuri.
Niseme timu ipo katika ligi na nisiseme pia kama ni mwenendo mbaya. Mwenendo ni mzuri kwa kiasi fulani, unaridhisha. Nafikiri mnaelewa ligi yetu ina ushindani mkubwa, na actually ligi ya daraja la kwanza ni ngumu zaidi kuliko ni ligi kuu. Kwamba sababu hivyo ni kwamba kwanza inaendeshwa katika mazingira magumu, hakuna mdhamini, lakini pili tunaendesha timu tukiwa sehemu kubwa, suala la kumanage kwa wachezaji na mazingira mengine inatuia vigumu. Tunajaribu kutegemea sana sana nguvu za wanachama au wadau mbalimbali. Mimi niseme nawashukuru wana Njombe, wamekuwa na umoja na mshikamano, wanaisupport timu yao.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Tulo Mengele wa Channel 10.
Haya, sasa tumtazame msanii wa muziki wa kimataifa kwa taifa hili la Tanzania, Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Amesema ni kila Mtanzania sasa kwa nafasi yake anapaswa kushiriki maendeleo ya uwekezaji katika sekta ya utalii yanayofanywa na serikali hii ya awamu ya 5, jambo alilolisema litasaidia kuvitangaza vivutio vyetu na hatimaye kutangaza upekee wa taifa letu.
Diamond ameyasema hayo akiwa wilayani Kisarawe mkoani Pwani kushiriki matayarisho kwa ajili ya tamasha la Kisarawe Ushoroba Festival, ambapo amekubali pia kuwa balozi wa wilaya hiyo kwenye eneo la utalii na uwekezaji. Amewasihi wasanii wenzake kukubali kuwa wakati umefika kuitangaza Tanzania kupitia kazi zao, ambapo ametolea mfano kuwa hakuna haja ya kwenda kurekodi video za nyimbo au filamu nje ya nchi wakati Tanzania inajitosheleza kwa sasa. Kuhusu Kisarawe Ushoroba Festival itakayofanyika kuanzia Machi 5 hadi Machi 7 mwaka huu, Diamond amewasihi watu kujitokeza kwa ajili ya kujifunza mambo mengi ikiwemo utamaduni, kauli inayoungwa mkono na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo.
Na ukiangalia huku nyuma sidhani kama kuna sehemu unaweza kuipata sehemu kama hivi kiurahisi au karibu kama si hapa. So watu wafike, tuoneshe, tupige picha, tusnap, tuoneshe dunia kama sisi tuna sehemu gani zilizokuwa nzuri. Unajua mtu unaposhoot video ile ni tangazo kubwa ambayo zamani tulikuwa tunaenda kuwafanyia watu South Africa huko na nchi zingine, kwa sababu ilikuwa haikuwa sisemi miundombinu, ilikuwa vitu haviko rafiki kufanya na vitu restrictions nyingi, mara unakatazwa mara nini. Lakini tunashukuru serikali ya awamu ya 5 imeamua kuweka wepesi kwa mtu kitaka kushoot na shoot, Na ndio tunatangaza. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ambacho ni kikubwa kweli kweli.
Kupitia tamasha kama hili tumesema kwamba mama lishe wote, baba lishe wote wa Kisarawe wajipange, wajazane pale Chanziki. Tunataka watu waje hapa wafurahie chakula cha kiasili cha Kisarawe. Na hao tumeambia mje, hamna gharama yoyote, ni bure kuja kuuza chakula. Lakini pia tuna vijana wengi sana wanafanya sanaa mbalimbali, kuna singeli huku.
Shabani Mpute, Channel 10.
Ni mambo ya kukuza na kutangaza utalii wa Tanzania. Diamond pamoja na Jokate wameanza, basi na sisi wengine tuwashike mkono kwa sababu hii ni ya kwetu sote, lazima tujivunie na vile vile tuweze kutembea kifua mbele. Tuelekee katika mchezo wa tennis ambapo ili kuongeza hamasa ya vijana wadogo kujifunza mchezo wa tennis ni muhimu sasa kuandalia mazingira wezeshi ikiwemo eneo la kuchezea pamoja na vifaa vilivyo na ubora.
Akizungumza na Channel 10 Michezo jijini Dar es Salaam, kocha aliyejikita kufundisha mchezo wa tenisi kwa vijana Majuto Majaliwa ameeleza njia bora zitakazosaidia kukuza mchezo huo kuanzia ngazi ya chini pamoja na uandaaji wa mazingira bora ambayo yatasaidia kuwavutia wachezaji wadogo kujitokeza katika michezo mbalimbali ikiwemo tenisi.
Nimepata vifaa vingi kutoka wadau, wananisaidia vifaa kama racket, mipira. Bado kuna changamoto kama vile uwanja wenyewe hauko vizuri sana, tunatumia kiwanja wenyewe hauko vizuri sana. Tatizo ni uwanja, lakini kwa vifaa na vingi vya kutosha kwa mpaka sasa hivi, vifaa navyo vingi.
Kocha huyo pia akapata nafasi ya kuzungumzia programu za vijana ambazo huzifanya kwa lengo la kuzalisha wachezaji wengi, huku akipongeza ushirikiano kutoka kwa wazazi ambao wamekuwa msaada wa kufanikisha ndoto za watoto wao zinatimia.
Nilianzisha programu yangu kule Uswahilini Kawe. Kwa nilianzisha programu kwa sababu niliona tennis Dar es Salaam ilikuwa imeshuka sana, maana programu ile pale kwa ajili ya Dar es Salaam tennis ilikuwa chini, siku akija pale Arusha wanashinda mashindano Arusha, ilinifanya mimi mpaka nianze programu ile pale. Ni passport kubwa, nashukuru sana watu wanasupport sana sababu ni wengi ni majirani zangu. Kama wengine mkuja nao tuna training kama mkuja nao huku, nashukuru kwenye gari langu na tunakuja nao kwa sababu kuna viwanja vifai na kuna mashindano kuja Arusha vitu hiyo training huku.
Benjamin Masaba, Channel 10, Dar es Salaam.
Haya ni mambo hayo ya mchezo wa tennis. Kabla sijarudisha pasi kwake Hamisi Mkotia, tuelekee kimataifa.
Mtazamaji, tuanze kwa kumulika mashindano ya mbio za langalanga. Timu ya Mercedes inayoshiriki mbio za langalanga leo imeziachia mtandaoni picha za gari itakayolitumia katika msimu huu wa mashindano unaotarajiwa kufunguliwa Machi 26 kwa michuano ya Bahrain. Gari hilo aina ya W12 ni mwendelezo wa ubunifu wa teknolojia wa timu hiyo wenye lengo la kuendelea kutetea ubingwa wa mashindano ya langalanga na likitarajiwa kutumiwa na madereva wake Lewis Hamilton pamoja na Valtteri Bottas. Utambulisho wa picha hizo umefanyika kwa mtandao ili kuwawezesha mashabiki wa timu hiyo kote duniani kushuhudia. Hayo ni ya langalanga. Kwingineko, kocha wa klabu ya Real Madrid Zinedine Zidane ana matumaini kuwa mshambuliaji wake kiongozi Karimu Benzema atapona majeraha yake na kuwa miongoni mwa wachezaji watakaoshuka dimbani kukabiliana na Atletico Madrid Jumapili ijayo. Zinedine amenukuliwa akisema huenda wakawa na Benzema ambaye hata hivyo bado hajaanza mazoezi rasmi, huku homa ikizidi kupanda kuelekea mechi hiyo ngumu dhidi ya vinara wa La Liga kwa sasa. Benzema ndiye mchezaji aliyefunga magoli mengi ndani ya Real Madrid akiwa na magoli 17 katika mashindano yote, wakati ligi kuu Hispania akipachika kambani magoli 12. Kwingineko, mchezaji wa zamani wa Liverpool na timu ya taifa ya Scotland Ian St John amefariki leo akiwa na umri wa miaka 82. St John alikuwa mchezaji kiongozi wa kikosi bora cha Liverpool kilichotikisa miaka 1960 kilichoongozwa na kocha Bill Shankly, kikifanikiwa kupanda daraja hadi kushinda ubingwa wa ligi ya Uingereza mara mbili na kombe la FA mwaka 1965 ambapo yeye mwenyewe alifunga goli la ushindi kwenye mechi ya fainali. Katika ushiriki wake kwenye soka la kimataifa, Ian alicheza mechi 21 za Scotland na kufunga magoli 9. Mtazamaji, ni hayo tu katika uga wa kimataifa. Mimi ni Jumaa Abdurrahmani, Channel 10.
Haya, kwa taarifa hizo za michezo kimataifa usiku wa leo, basi na mimi sina budi kurejesha pasi kwake Hamisi Mkotia, kocha mchezaji. Nikushukuru tu kwa muda wako wewe shabiki na mpenzi wa michezo na burudani. Mimi ni Sports Lady, jezi nambari 1 mgongoni. Lakini kwanza hebu tujikumbushe muktasari wake, alafu yeye atakuja hapa kwa ajili ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Asante.
Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman asisitiza umoja na uwajibikaji kwa ajili ya maendeleo ya Zanzibar. Wanafunzi wote waliotekwa kutoka shule ya bweni katika jimbo la Zamfara kaskazini mwa Nigeria waachiliwa huru na kurejea kwenye vituo vya serikali. Na katika michezo, wadau wa michezo wapongeza uwepo wa mashindano ya ngumi yaliyofanyika jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuwajengea uzoefu mabondia wa Tanzania na Zimbabwe.
Na mtazamaji, huyu alikuwa Samira Kiango, jezi nambari 1 mgongoni, akikupitisha viwanjani. Umeona habari mbalimbali za kimichezo, soka pamoja na tenis, lakini pia vile vile amekupeleka hadi nje ya nchi ambapo umekwenda kuona taarifa mbalimbali za kimichezo. Katika dawati la habari Channel 10 hatuna la ziada mtazamaji, nikutakie pia vile vile usiku mwema. Kwa niaba ya mwenzangu Samira Kiango, mimi ni Hamisi Mkotya, na kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi hapo kesho saa 12 kamili asubuhi. Asante na alamsik.